Waziri wa Mazingira Deborah Barasa amezindua rasmi mpango wa utoaji tahadhari ya mapema kuhusu majanga humo nchini. Mpango huo unalenga kupunguza vifo na hasara miongoni mwa binadamu pamoja na kuimarisha utoshelevu wa chakula kupitia mpango wa maandalizi na mwitikio wa majanga. Utahusisha kuwatahadharisha Wakenya mapema kupitia arafa ambazo zitatumwa kwenye simu zao za rununu zikiwaonya kuhusu hatari zinazoweza kutokea kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo uwezekano wa mafuriko. Mwanahabari wetu Akida Kasim na taarifa zaidi.
Ili kuzuia vifo wakati wa majanga siku za usoni, Wakenya watajulishwa mapema kupitia ujumbe mfupi wa simu zao za rununu, redio, televisheni na matangazo ya moja kwa moja ili wajiandae vya kutosha kuhusiana na kuchipuka kwa majanga hayo.
The Early Warning for All initiative is based on the four pillars which have been discussed exhaustively. It encompasses the data collection and risk assessment to increase knowledge on hazards and vulnerabilities and trends, developing hazard monitoring and early warning services, communicating risk information to all those who need it, and building national and community response capabilities to adapt and mitigate against climate change.
Akizungumza wakati wa warsha ya uzinduzi wa mpango wa mifumo ya tahadhari ya mapema kuhusu majanga, Waziri wa Mazingira Deborah Barasa alisema mpango huu utakuwa muhimu katika kuzuia maafa wakati wa majanga kama mafuriko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Nakuru, hususan eneo la Mai Mahiu na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 50.
The government of Kenya is keen to ensure that all people in Kenya are safe, able to provide for themselves, live in clean and sustainable environments. We are therefore committed to supporting this initiative to ensure every citizen receives timely, actionable information that will lead to informed decisions.
Mpango huu pia unalenga kuimarisha utoshelezaji wa chakula kwa kuwapa wakulima taarifa muhimu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ili wachukue hatua stahiki kama vile kuwaokoa mifugo wao iwapo mafuriko yanatarajiwa.
Let us therefore unite, collaborate, engage, and build an early warning system in Kenya that will reduce loss of lives and livelihoods, bolster food security, and build a more resilient Kenya for generations to come.
Early Warning for All, it is not a complex system. It is a system that entitles individuals to receive information, early warning information on what is likely to happen. And it is also an obligation for those of us who are in public responsibility, public positions, to act on that information, take the appropriate decisions, allocate resources, and put mechanisms in place for appropriate response.
We're talking about an initiative that's going to put an app in the hands of smallholder farmers that will help them understand what's coming and better prepare, that will empower communities in a similar way.
Kampeni hiyo ya utoaji wa tahadhari za mapema kwa wote ilizinduliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mnamo mwezi Septemba mwaka 2023, ambapo Rais William Ruto aliteuliwa kuwa mtetezi wa shirika la hali ya hewa duniani na wa mpango wa kutoa tahadhari za mapema barani Afrika. Akida Kasim, KTN.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Akida inatufikisha katika sehemu ya pumziko fupi. Tunarejea muda usio mrefu, tuingie katika sehemu yetu ya